Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Wauzaji wa barakoa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro wameelezea walivyopata fursa ya uuzaji wa vifaa hivyo vya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona na kuwataka wanunuzi wa barakoa hizo kuhakikisha wanazingatia taratibu na maelezo yanayotolewa na serikali. Wakizungumza kwenye nyakati tofauti na Mwananchi Digital leo Aprili 22 mwaka 2020.
Nauza barakoa hizi hapa Mbuyuni. Biashara ya barakoa inaenda, watu wana mwitikio mzuri, wananunua kwa wingi, wanajikinga sana. Na pia hata kwa siku tunaweza tukauza 30, 40 mpaka hata 50. Na wananunua, wanajikinga vizuri sana, wanajitahidi kwa kweli.
Wameamua kushona vitambaa vizuri ambayo ina three piece mbili ambayo inamsaidia mtu kwamba isipitishe hewa kiurahisi. Sisi barakoa zetu tunazinyosha kabisa, tunazipiga pasi, ndipo tunaenda kumuuzia mteja. Kama unavyoziona zina rangi tofauti nzuri, lakini pia ni usalama kwa mtu yule anayetumia. Mimi barakoa zangu ziko vizuri kabisa. Hapana, mimi sitaruhusu ujaribu, kwa sababu nikiruhusu ujaribu ina maana nitaweza kusababisha tena maambukizi kwa mtu mwingine. Yamkini unaweza ukajaribu isikufae, alafu kakataa. Hiyo itakuwa tayari nimefanya biashara ambayo mimi mtu nakwambia kwamba ukichukua ukichagua rangi hiyo hiyo unavyoona mimi nimevaa ndo mfano wa hiyo inayotumika hivyo.
Of course nimeona kuna ni kama ilikuwa ni kama tatizo, lakini tumechukulia kama changamoto. Tumeweza kuchukulia changamoto tukaweza kutatua changamoto kama hii ya kuuza barakoa pamoja na hizi sanitizers. Barakoa uuzaji wake kidogo watu wanashindwa kuichukulia vizuri, kwamba mteja anapokuja anataka ashike barakoa mwenyewe, ni kitu ambacho hakifai. Kwamba wewe kama wewe, kwa sababu umeshaji protect, unapaswa kumtolea mteja barakoa, unampa kwa ajili na yeye afanyeje, ajiprotect. Na mteja anapokuja hapa anapaka sanitizer ili aweze kuwa safe kwa namna hiyo. Yeah. Na barakoa kama hizi hapa of course zinakuwa ziko designed na zimetengenezwa huku mtaani, lakini kwa kiasi kikubwa zinakuwa na layer mbili, layer ya juu na layer ya ndani. Kwa kiasi kikubwa inaweza ikaprotect kwa sababu huwezi ukatoa maji maji nje kwa ajili ya kuweza kumpa mtu maambukizi.
Mwananchi Digital pia imewatembelea mafundi mbalimbali ambao wanajishughulisha na uundaji wa barakoa hizo. Huyu hapa Ramadhan Ndalwa, fundi cherehani wa Mtakuja jijini Mwanza, anaelezea jinsi anavyoziandaa barakoa hizo.
Kuhusu barakoa ambayo tunashona kwa sasa hivi, kusema kweli tunauza kwa bei chini sana. Barakoa moja tunaikushonea kwa shilingi 1000. Umeona kitambaa chenye hali sasa hivi imekuwa ni ngumu, hakipatikani kwa hamu. Umeona? Lakini tunajitahidi ili watu wengine tupate jinsi ya kupona hili janga, hata kwa bei hiyo kidogo tunayopata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Hatuwezi tukaachia hapo hapo, sababu tukiweza tukisema tuache, wengine hawezi kuwa wanapona. Pia yake ni kwamba nikimaliza kushona huwa tunaanza tunazifua kwanza. Umeona, kwa sababu kutoa zile nyuzi ambazo zinakuwa ziko kwenye nini, kwenye upi wa kitambaa, ili mtu asipate affected sana anapovuta hewa. Umeona, ndio kitu tunachokifanya. Na cha pili, tunamsisitiza mteja anapovaa mara ya kwanza ni lazima aanze afue kwanza kitambaa. Hapana, tunakuwa tayari tumeshaweka size ambayo inaweza ikamtosheleza mtu yoyote, haijalishi ni mnene mwembamba, ya tunaweka size ya kamba. Unaona kama hii inaweza ikamtosheleza mtu yoyote yule, kama kuvaa na kufunga nini, kufunga kamba.
Naye fundi Jairos kutoka jijini Dar es Salaam katika soko la Buguruni hapa anafafanua aina ya barakoa wanazozitengeneza pamoja na ubora wa barakoa hizo katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona.
Mimi Tanzania nawaambia kila mmoja pale alipo awe makini sana na avae barakoa kwa ajili ya kujikinga asije akaambukizwa. Hizi hapa ni tetroni nzito. Hii hapa tumefanya vitambaa viwili double. Hii hapa tetroni nzito tumefanya kitambaa kimoja. Lakini ina uzito mzuri kiasi kwamba hata kama mtu akivaa hii moja haina tatizo. Inazuia vizuri tu.
Hii hapa tunafanya vitambaa vitatu, lakini pia ni nzito. Ila ni vitambaa vitatu. Kwa kama hizi hapa. Zote hali moja hizi. Hizi hapa tumebuni wenyewe. Ndio tumebuni wenyewe, lakini pia wakati tunasikia sikia watu wanaongea kwamba kwenye taarifa za kwenye vyombo vya habari wanakuwa wanaongea kwamba hizi hapa tunashona zile nzito nzito fulani.
Subscribe Mwananchi Digital.